Wangu. Mbona umelala hapa kwenye nani? Kwenye sebule.
Ah, mke wangu umechelewa sana, saa 5 sasa.
Si unajua mume wangu mimi majukumu mengi, kazi zimezidi, eh? Pole basi uende ndani ukalale.
Mimi hata sijakula, nilikuwa nakusubiria wewe tule pamoja.
Ah, nishakula. Nimekula huko kazini, hivi nimeshiba. Hata yani sijui nifanyeje. Yani hapa ninachokisikia ni usingizi peke yake. Acha nimwagize Karembo akuandalie chakula, sawa? Mimi nimechoka. Nimechoka sana. Karembo, njoo mama. Naomba muandalie baba chakula. Karembo atakuletea chakula, sawa mwanangu? Acha mimi nikalale, nimechoka. Sawa?
Ah,
Vumilia tu maisha yatakwisha.
asante.
Kwani ulishaanza kula?
Ah, nimetoka tu kuosha mikono lakini sawa.
Karibu karibu.
Ah, asante. Mke wangu mimi nishamaliza kula, njoo ndio vyombo. Hata sina.
Wangu nakwambia naenda kulala bwana, mbona nisumbua? Ewa. Mbona baba vyombo?
Ah, asante.
Karibu.
Hata sikuwa na njaa hivyo lakini sawa, asante. Chakula kitamu sana.
Karibu.
Haya. Mke wangu, mke wangu, mbona waondoka?
No.
Mimi hatujaagana, haujaniwekea chai.
Jana hata nilisahau kukuambia mume wangu. Mimi ilikuwa naenda semina, sio unaona na bagi langu hili. Nenda zangu semina.
Semina tena.
Ndio, sio mambo ya kampuni yetu. Shirika letu kubwa na mimi ndo nategemewa, huku naitwa mimi, huku naitwa. Sasa yani shirika letu kubwa mume wangu na liko dunia nzima kama unavyojua. Sasa mimi ndo kama head pale. Hivi ninavyokuambia na nasafiri na ndege ya saa 5.
Mke wangu, sasa haya yote hujaniambia. Au enda kama muda gani?
Mimi nitakaa miezi 4.
Miezi 4.
Ndio.
Nani atanihudumia hapa nyumbani mimi?
Karembo ana kazi gani mume wangu? Eh? Karembo atakufulia, Karembo atakupigia pasi, atakupikia, atakutandikia kitanda. Tatizo liko wapi? Karembo ni mtoto wa kitambo. Ama umwamini Karembo eh? Karembo! Emjo. Una tabu mume wangu wewe. Umezoea vibaya kudeka wewe. Karembo, mimi natoka. Naenda safari. Naenda zangu semina ya miezi 4. Babako huyu nakukabidhi mikono miwili. Mimi sina shida na wewe, mfulie babako, mpigie pasi, mtandikie chumbani, mfulie mpaka nguo zake za ndani. Sio nitakuwa siku miezi 4 mingi. Mimi nakuamini Karembo. Sawa? Fulia kila kitu, vesti, kila kitu. Sawa eh? Kila kitu mfulie babako. Tandika kitanda chake akiamka, mpikie chai, mpikie lunch kama atakuwa yuko, mpikie chakula cha usiku. Sawa sawa Karembo, mimi nakuamini mwanangu.
Sawa, uwe na safari njema.
Haya, mume wangu nakupenda, kwa heri. Bye darling. Nachelewa na ndege. Alhamdulillah, narudi nyumbani. Mume wangu. Mume wangu, I'm back. Mume wangu. Uko wapi sasa huko? Mume wangu.
Karembo,
Twende. Usiogope, nitadili nacho. Karibu mke wangu. Karibu nyumbani.
nakaribia mimba, nakaribia mimba. Karembo, nilikuamini nikakuacha na mume wangu. Umefanya nini Karembo?
Hufai kumlaumu Karembo kwa sababu wewe ulimpatia majukumu yote. Ulimwambia atandike kitanda, anipikie, anifulie paka nguo za ndani, hilo ulimwambia mimi mwenyewe kikusikia. Kwa hiyo huna sababu ya kumlaumu Karembo. Waga taka mwenye.
Yaani mume wangu, hiyo ndio zawadi ambayo wanipatia.
Wewe umeondoka hapa miezi mitano, watarajia mimi niishi vipi?
Kwa hiyo
Na huo muda ambao ulikuwa hapa haukuwa unanihudumia chochote. Kila kitu kikuuliza Karembo, kitu kiulizwa Karembo.
hii shughuli haijaanza leo, sio? Imeanza nikiwa humu ndani.
Kifupi, mke wangu, wewe ndio ambaye umechangia. Hufai kumlaumu Karembo wala kunilaumu mimi. Jilaumu mwenyewe. Karibu sana nyumbani. Hicho chumba kina Karembo, itabidi uangalie hivi vyumba vya chini, itakuwa ndio chumba chako.
Serious.
Alikuwa anampeleka clinic. Kwa hiyo
Karembo, ndio mshahara umenipa.
ongea na mimi, Karembo achana naye. Mke wangu, pole sana, ila ili ulilasababisha wewe mwenyewe. Karibu. Basi. Nisubiri na.